Asante, huu ni mwendelezo wa exclusive interview kutoka kwa ripota wa Mchongo. Baada ya kufanya ile ya kwanza, sasa hii ni ya pili. Mimi naitwa Mjumba Burudani Dylan, nipo naye hapa kupiga story nyingi sana. Ni mwendelezo kama ambavyo nimekuambia. Ripota.
Naam.
Inakuwaje?
Fresh au nyama.
Nyama ni mwingi. Baada ya story kadhaa ndani ya dakika 5 kupiga na wewe kupitia BIN K TV, sasa nimeamua kukufuata tena na kufahamu mengi kutoka kwako. Mimi nataka tufahamu, tuanzie kwanza pale ambapo tuliishia. Uliongea mengi sana namna ambavyo umekuwa ukienda kufanya hizo interview zako na watu mpaka unachezea kichapo. Juzi nimeona umefanya ile ya Diamond wa Mchongo na Harmonize wa Mchongo. Nataka nifahamu ni namna gani ambavyo wamekuwa wakikunyanyua kuanzia wewe ambapo umeanzia mpaka sasa hivi, lakini pia ni una urafiki nao gani wa karibu mpaka umeamua kuwavuta nao kufanya nao kazi?
Kwa namna moja ama nyingine, ni kwamba tuseme tumenyanyuana. Umeona, tumenyanyuana kwa sababu unaweza ukaona kama Diamond wa Mchongo, yani alitrendi sana, yani baada ya hata yeye mwenyewe nadhani shahidi, YouTube channel yake ilikuwa haiendi sana, lakini baada ya kufanya ile interview nadhani kwangu kama ni 100,000 na ngapi YouTube, kwa baadaye hata YouTube yake ikaanza kwenda, kwa watu walianza kumjua zaidi, yani kukubali, yani kwa tumesapotiana, kwa walinisupport na mimi nilifika sehemu fulani na mimi pia nimeweza kuwasupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ukija Harmonize wa Mchongo na yeye pia niseme nimemsupport na bado anahitaji support kutoka kwangu. Yani kiufupi ni kwamba bado nimemsupport na bado anahitaji support kutoka kwangu, na mimi naahidi nitaendelea kumsupport mpaka afike pale anapohitaji kufika, kwa sababu bado hana njia sahihi ya kupita, yani bado hajapata njia sahihi ya kupita. Kwa hiyo nitajitahidi kumuonyesha njia apite wapi ili mambo yakae sawa. Kwa hiyo
Kuna baadhi ya clip zako nimeziona kule kama umeumia hivi, kuna siku ulivisha mpaka bandage hivi. Ni kweli inatokea pale ambapo unakuwa una shoot, kuna clip zako unapigwa, unachezea kichapo mpaka nyingine unakuja kushoot ukiwa umeumia kweli?
Ni kweli kuumia naumia sana tu, yani kuumia naumia sana, yani na mimi waga sichukulii kama changamoto kubwa, lakini kuumia naumia sana tu. Mpaka hiyo siku unayosema ni kweli niliumia, ilikuwa Vikindu, nadhani wengi wanaelewa. Kuna video moja mama mmoja alinipiga sana. Kwa hiyo ikafika stage sasa wakati nadondoka sijui nijigongesha kwenye mti, sijui upande wa hapa kichwani nikawa nani, ndio maana nikafunga. Baada ya hapo nikaendelea kuwa vizuri, lakini hayo ndo makovu yanayoonekana, lakini makovu yasiyoonekana ya ndani kwa ndani ndo unapigwa, unavimba, shingo inauma na nini hivyo, lakini niliumia kweli.
Pole sana.
Asante bwana.
Watanzania wameanza kukubali na kuelewa kile ambacho unakifanya. Ushawahi kufikiria labda hii ikawa ni project ya serious sasa kuipeleka labda kwenye TV na kuonyesha Tanzania kile kikubwa ambacho unacho pamoja na kipaji ambacho unacho?
Sasa hivi prank nataka niache. Sasa hivi prank naacha.
Kwa nini?
Na hiyo naona tayari nimeshafika sehemu ambayo nilikuwa natamani kufika, lakini nataka nifungue upande mwingine. Yaani prank sasa hivi nataka niache kabisa, nataka niingie kwenye movie kwa sababu mimi nina vipaji vingi. Mimi ni mtangazaji, nadhani unaona Nexus TV, yeah, Nexus TV. Kwa hiyo mimi ni mtangazaji, naweza kutangaza, lakini pia ni muigizaji. Unaweza ukaona kwa Kicheche nimecheza kama mganga, ni muigizaji mzuri tu. Kwa hiyo ninaweza kufanya vitu vingine ambavyo Watanzania wakaendelea kunifuatilia zaidi kuliko hichi ninachokifanya. Na naacha kwa sababu ndugu hapa katikati nilienda Iringa, lakini wazazi kidogo walipokea kwa masikitiko kwamba utakuja ufe na nini. Sasa ukiona kila mmoja anakuombea hilo hilo, kila mmoja anakuombea hilo, ehe, litanikuta kweli. Kwa hiyo na siogopi kufa, ila naogopa wale ambao wananitegemea nitawaacha vipi. Unaona, kwa sababu watu wengine wanajiuliza huyu jamaa chizi nini au unajua mimi kuna dada nilikutana naye akauliza, em toa kofia. Nikatoa, akasema hivi wewe una akili timamu? Nikamwambia mimi nina akili, niko vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajitoa kupigana au tuko tayari kufa kwa ajili ya familia zetu. Ya. Kwa hiyo kuna muda ndio hivyo tunajitoa kimaisha, yani tunajitoa, tuko tayari kufa kwa ajili ya familia zetu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine haelewi mtu unachokifanya, unakuta wanakutukana, hawaelewi unachokifanya. Kwa hiyo sasa hivi naona nimefika sehemu ambayo ninaweza nikafanya kitu kingine na Watanzania wakaendelea kunifuatilia. Kwa hiyo nilichokuwa nakitafuta ni jina na nadhani nimeshapata. Kwa hiyo naacha plank naingia kwenye movie na utangazaji na issue nyingine.
Nimekuona kuna Kibenteni, kuna filamu ya Kicheche. Nilikutazama pale nikasema huyu ndo yeye ripota au sio yeye? Nataka uniambie kwanza umejiona vipi na Kicheche na ilikuwaje mpaka wewe ukaingia kwenye filamu hilo na ukacheza serious?
Okay, kabla ya kujua tulijuana vipi, lakini hapo nadhani utaendelea kuona the way nilivyokuwa nathibitisha kwamba mimi ninaweza kuigiza, naweza nikafanya, kwa sababu kama ningekuwa sina uwezo mzuri Kicheche asingenipokea. Umeona? Kwa hiyo nina uwezo mzuri, nimekaa kwenye Kibenteni, nimekaa kwenye Pesa na Matatizo, nimekaa kwenye Pastor Simon, nimekaa kwenye Jini Latifa, umeona? Na ukijaribu kuangalia sehemu zote hizo nimecheza kama mganga. Umeona? Kwa hiyo ndo namna gani ambapo unaweza kusema ninaweza nikatoka kwenye kuchekesha nikaenda kwenye serious. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Kicheche namna ambavyo nimejua naye kwanza namba yake nilichukua Instagram. Umeona? Sasa hivi ukienda kwenye DM yake, kwenye nani yake, bio yake namba ametoa, ameweka ya meneja. Kwa hiyo mwanzo kabla hajahiti sana, kabla ya kwenda Kongo wapi, nilichukua namba yake pale. Baada ya kuchukua namba nikamtafuta. Hakupokea simu. Piga siku ya pili akapokea. Bro, 1 2 3. Unajua kwa kawaida, yani hata mimi sasa hivi mtu akanipigia tu simu pap, bana bro nina kipaji sio, nitaona wagaigai wale wasumbufu. Umeona? Lakini kadri ambavyo wanaendelea kunisumbua ndo baadaye nitasema nitumie kama umeshawahi kufanya kitu. Umeona? Baada ya kutuma kitu naweza huwa ana kitu, ngoja nijaribu kuangalia namna ya kumpima. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo akawa ananiambia poa nipigie kesho, poa nipigie kesho. Hizo kesho zikawa nyingi na mimi nikawa sichoki kumsumbua. Kwa hiyo the way ambapo namsumbua zaidi ndo akawa yeye ananiweka kichwani kwamba udogo anaweza akawa na kitu. Kwa hiyo baada ya muda akaja, yani sikutegemea, akaja akanipigia simu, dogo vipi, safi, unaweza kucheza kama mlevi? Nikasema ndio, japokuwa sijawahi kucheza kama mlevi, lakini nikasema hata kama pombe nitakunywa ili mradi tu nikavae uhalisia. Umeona? Wakati nimefika pale nadhani ilikuwa wiki baada ya siku nadhani ilikuwa wiki baada ya kifo. Ilikuwa wiki baada ya kifo ndo nilienda kucheza kama mlevi mle. Kwa hiyo nilipofika, kwanza inaanza tu pale akasema we mlevi ukizingua hapo hatukuiti tena. Kwa hiyo ile kauli siwezi kuisahau na nashukuru alitoa kauli ile.
Ikakupa nguvu.
Yaani nashukuru sana alitoa kauli ile ya kuniambia ukizingua hapo hatukuiti tena. Kwa hiyo ile kauli ndio ilinijenga mimi, ikanipa nguvu kwamba hapa nifanye ninavyoweza.
Fanya makubwa.
Baada ya kufanya vile, siku ya pili nikajua itatoka, haikutoka.
Kwa unasubiria kwa hamu.
Nikawa nasubiri kwa hamu, yani nipate kale kakipande nikapost na mimi watu nyumbani wajue. Umeona? Kusubiri haikutoka. Nikauliza shida nini kwa wale watu wa karibu, wakasema bana inaonekana editor alizingua, kuna kitu hakikuwa sawa, ikafutwa yote. Nikajua ni mimi nilizingua. Umeona? Yani kwa nikajua ni mimi tu, yani ili tatizo lote ni mimi.
Ukahisi tu ni wewe labda.
Umeona? Bahati nzuri director ambaye ni manager wa Kicheche, Brother Bichwa, yuko vizuri sana. Yani akikukubali lazima akwambie na hanaga mambo mengi. Kwa hiyo nikampigia simu, bro inakuaje hii? Akanambia dogo uko vizuri na ile pale imesababishwa na issue nyingine tu tofauti na wewe. Umeona? Kwa hiyo nikaitwa tena nikaenda kufanya unyama. Baada ya pale nikaona watu wanaanza huyu jamaa ameua, huyu jamaa ameua. Nikaja nikaitwa tena, nikaulizwa unaweza kucheza kama mchawi? Ndio hiyo kwenye Jini Latifa. Jini Latifa nikaja nikaitwa kwenye Lamba Lamba, kwenye Lamba Lamba, yani karibia zote ambazo anacheza Kicheche za uchawi uchawi lazima nihusike.
Anakulipa mzee wangu? Mpunga unaingia kwa sababu sio kufanya kazi tu, yeye anaingiza hela ujue.
Ya, ni kweli, ni kweli. Cha kwanza kabisa mimi Kicheche akisema ananilipa mimi nakataa.
Hakulipi.
Yaani licha ya kwamba hanilipi, lakini mimi sitaki anilipe. Yaani sitaki mimi Kicheche hata kama leo akiniita popote pale, hata kama ananitoa nje ya nchi, kunipeleka nje ya nchi, mimi sitaki hata anilipe.
Kwa nini?
Kwa sababu Kicheche ndo amenifanya nimekuwa ripota. Umeona? Yaani Kicheche ndo amenifanya mimi ndo nimekuwa hapa. Yaani Kicheche ndo ufunguo, kwa sababu pale baada ya kwenda pale ndo nikapata akili ya kuanza kufanya hiki, kufanya hiki, kwa sababu nilikuwa natamani kufanya hii idea ya kuripoti, kuuliza uliza watu, kuhoji hoji watu, lakini nilikuwa sielewi naanzia wapi. Hata kameramani tu nilikuwa sina, kwa hiyo nitamshirikisha nani? Kwa hiyo baada ya kwenda pale ndo nikapata akili kwamba nikawa nachukua hata washikaji wawili tunaenda sawa, tunaenda tunafanya vitu, tunarudi. Kwa hiyo baadaye akaanza kuniambia dogo, komaa hicho hapo utatoboa, komaa, komaa, komaa. Mwisho wa siku na ile anavyozidi kunipa nafasi kwenye tamthilia zake ndio nikakuta nafahamika zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mimi siwezi nikamzungumzia vibaya, lakini kunipatia hata ile, unajua sehemu unavyoenda lazima nauli upewe na nini, lakini mimi sijawahi kumlaumu popote kwamba sitaki, nimefanya kitu kikubwa lakini hajanilipa, na mimi sitaki anilipe, yani sitaki anilipe. Kwa hiyo hajawahi kunilipa, yani makubaliano yale kwamba bwana nakulipa, hajawahi, kwa sababu ananichukulia kama mdogo wake na msupport, ananisupport. Kwa hiyo hajawahi kunilipa na sitaki anilipe.
Shukrani sana bwana. Mimi nataka nipate ladha ile ya maneno yako ambayo unaongea. Sasa kumeanza kuchangamka, naomba uongee hapa.
Haya. Mtazamaji, moja kwa moja tuko live bila chenga, na hapa pameanza kuchangamka. Umeona sasa hawa jamaa wamenifuata, na umeona huyu mtangazaji hajasomea utangazaji, huyu bwana ni mshenzi, hana lolote. Na umeona hapa sauti yake hiyo ni sauti ya kenge, na yeye ni kenge kama bwana.
Bwana anaitwa ripota wa mchongo. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani. Amehakikisha utaalamu kwa kweli kweli kama ambavyo umemsikia hapa. Kwa mujibu wake anasema yeye hataki kulipwa na Kicheche, anataka ile support pamoja na kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya naye. Asante, endelea kufuatilia BIN K TV. Karibu.